Bana mtazamaji wa Bio Media, karibu sana. Tuziangazie taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika upande wa masuala mazima ya udaku. Lakini pia Bio Media inakuhabarisha habari za siasa, habari za kijamii. Tuko na story ya mwanadada Wema Sepetu ambaye yeye ameweza kuzua gumzo mitandaoni, atoboa siri kwamba ameota amebeba mimba, mashabiki wamuonea huruma. Ile limekaaje, tuliangazia kwa undani kabisa. Endelea kusubscribe, kushare, lakini pia usiache kucomment. Huyu ni msanii maarufu kabisa wa filamu nchini Tanzania, mwanadada Wema Sepetu ambaye amewagusa wengi mara tu baada ya kushiriki simulizi ya kuhisi ama ya kihisia kuhusiana na ndoto ambayo ameweza kuiota hivi karibuni, akieleza jinsi ambavyo ndoto hiyo ilimwacha katika hali ya huzuni na tafakari kubwa juu ya maisha yake. Kupitia maelezo yake, Wema amesema kwamba aliweza kuota kuwa amepata ujauzito, hali ambayo ilimjaza furaha sana isiyoelezeka. Sasa ndani ya ndoto hiyo alijikuta akitamani isiwe ndoto bali iwe ukweli, na akihisi kwamba baraka na neema kubwa kutoka kwa Mungu vimemshukia. Lakini pia furaha hiyo iliweza kumfanya hata kufikiria kupiga magoti kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho alidhani ni zawadi ya maisha. Hata hivyo, mwanadada huyu furaha yake haikudumu. Wema anasema alipoamka ndipo aligundua kuwa yote yalikuwa ni ndoto tu na hakuna ukweli wowote. So ugunduzi huo ulimwacha katika hali ya huzuni kubwa, akishindwa kuzuia machozi, na kwa mujibu wa maelezo yake alijikuta akilia sana, huku akijiuliza kwa nini ndani ya moyo wake ana shauku ya matamanio makubwa katika jambo hilo. Bana mtazamaji, kauli ya Wema imeibua hisia mseto katika miongoni mwa mashabiki pamoja na wadau mitandaoni. Wako ambao walimpa pole na kumtia moyo wakisema kwamba ni kawaida kwa binadamu kuwa na ndoto na matamanio ambayo yanagusa maisha binafsi, huku wengine wakimtaka aendelee kumwomba Mungu na kuwa na subra. Kwa miaka kadhaa, maisha binafsi ya mwanadada Wema Sepetu yamekuwa yakifuatiliwa kwa karibu kabisa na umma, hasa yanapogusa masuala ya mahusiano na mustakabali wake wa baadaye. Simulizi hii mpya imeongeza mjadala mpya juu ya upande wa kihisia wa msanii huyo, ikionyesha kuwa nyuma ya umaarufu bado ni binadamu mwenye ndoto, matumaini pamoja na hisia nzito kama walivyo binadamu wengine. Tunatamatisha mtazamaji katika simulizi hii. Endelea kuandika maoni yako ya kuendelea kumtia moyo ama kuzungumza naye Wema Sepetu jambo lolote. Wakati mwingine Official Rose D nitaendelea kuangazia ujumbe wako kwa undani kabisa. Endelea kusubscribe, kushare, lakini pia usiache kucomment. Uwe na wakati mwema.